Mwaka 1993 klabu ya Young Africans aliweza kuingia hatua ya fainali katika kombe la Kagame Cup nchini Uganda. Aliyekuwa mchezaji wao kinara, mshambuliaji wao Gwiji Edibily Lunyamila alikuwa kipindi hiko ana mtihani wa kidato cha nne, hivyo klabu ya Young Africans walilazimika kukodi ndege binafsi ili mwamba akimaliza tu mtihani wake wa kidato cha nne aende kucheza fainali. Kweli alifanya mtihani wake, alipomaliza akakwea ndege mpaka Uganda, akaingia katika game. Young Africans wakapata ushindi, ikawa klabu ya kwanza kuleta kombe kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten MURO. Mara kadhaa huwa nampaga challenge. Wiki iliyopita nilimpa namba 4, leo hii naenda kumpa namba 6. Ina nini ndani yake? Hii ni Data Sports TV. Bwana Godlisten MURO,
Yusuf, mambo vipi bwana?
poa. Kipindi nataja kidato cha 4 nikaona unaisikiliza vizuri.
Bwana. Mimi si mwalimu. Nikishakuwa mwalimu bana, nafahamu mambo hayo na umegusa stori nzuri sana.
Okay.
Yani wakati huo unajua Lunyamila akiwa form 4 anategemewa na timu ambayo ndio taswira ya nchi.
Yeah. Sahihi.
Sio tunapata picha gani? Sio ni kizazi hichi. Umri wa vijana ni mdogo sana, wanachelewa kuingia kwenye game la ushindani kwa sababu miaka hiyo hata ya Boniface Pawassa form 4 form 6 alikuwa tayari anatwanga Simba Sports tena Mazamalek yale na kadhalika miaka hiyo.
Twanga. Yeah.
Kwa hiyo ni kastori kazuri na mimi ningeweza nikatoa challenge nitafutie kijana yoyote Tanzania nzima wa kidato cha nne ambaye anaweza kuanza kwenye kikosi cha Simba au Yanga cha msimu huu.
Ah, sidhani. Sidhani kwa kweli.
Yeah.
Ya, bwana, leo namba 6. Kwenye 6 kuna nini? Pengine kwenye 6 tunaweza tukapata topic ya leo.
Yeah. Dai bwana. Leo umeamua kugonga namba 6.
Leo 6.
Tumetoka namba 4 tumeenda namba 6.
6. Wiki ijayo jiandae na 8.
Bwana. Namba shufwa hizo, even numbers.
Namba shufwa tunaenda nazo.
Na michuano ya FIFA Series hii ambayo ndio mipya imeanza rasmi inafanyika katika namba shufwa, yani miaka ya namba shufwa.
Okay.
Imeanza 2024 itakuja 2026 na kadhalika.
Yeah.
Lakini kwenye namba 6 kuna mengi. Kwenye namba 6 kuna mengi kwa sababu ukitazama miongoni mwa manguli wa soka duniani ambaye nimewahi kufurahia uwepo wake, hata vikosi vyangu vingi bora vya dunia huwa nimekuwa nikimuingiza ni Roberto Carlos, hasa kwenye upande wa fullback ya kushoto.
Okay.
Ukimgusa Roberto Carlos, jezi namba 6 ndio ilikuwa jezi yake bora kwenye kikosi cha Brazil.
Bora.
Sijagusa Fenerbahce, sijagusa Internazionale Milano, sijagusa Real Madrid, vikosi ambavyo alivitumikia.
Okay.
Lakini ukihitaji namba 6 mimi namkumbuka inayokujaga akilini haraka inakuja Roberto Carlos. Miongoni mwa wamba walikuwa wanapiga mabomba kweli kweli. Namgusa Roberto Carlos kwa sababu msimu huu miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa surprise package duniani ni Bayer 04 Leverkusen.
Yeah.
Bayer 04 Leverkusen ndo wanaongoza ligi ya Ujerumani. Wamempa chuma juzi Hoffenheim dakika za jioni.
Za jioni kabisa.
Bayern anapigwa na Dortmund, jamaa wana cement nafasi yao. Ukihitaja Bayer Leverkusen unarudi mwaka 2002. Finali ya Champions League ilikuwa Real Madrid dhidi ya Bayer 04 Leverkusen.
Leverkusen.
Ile ya kina Berbatov, ile ya kina Ze Roberto. Bayer Leverkusen dume ile. Lakini kama unakumbuka bao la ushindi la Real Madrid lilifungwa na Zidane kwa volley.
Yeah.
Kumbuka volley ile ni matokeo ya cross iliyotoka kwa Roberto Carlos.
Carlos.
Kwa hiyo nimekukumbusha Bayer Leverkusen alikuwa kwenye form this time.
Okay.
Roberto Carlos akishiriki kuwaua kwa assist yake kwa Zizou. Lakini Carlos kwa sababu alicheza Brazil, jezi zao juu ni njano, chini ni blue. Masandawana wanavaa jezi juu njano, chini ni blue. Unawapata Mamelodi Sundowns wenyeji wa mchezo wa marejeano wa robo finali ya CAF Champions League 23-24 dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Roberto Carlos 6, Masandawana blue and yellow.
Bwana umetisha sana.
Asante.
Wakati
Sijajua challenge yako utanipa max ngapi, nitaisubiri kule kwenye comment.
Kule mwisho challenge ipo leo.
Naam.
Yeah, ila hii pia tutaisaisha.
Ya utasaisha afu utaniambia kama nimepiga kibanda, mwaliko wangu wa Idi utakuwa umepita.
Bwana mtazamaji wa Data Sports TV, huyo ni Godlisten Muro ametupitisha kwenye namba 6. Lakini kubwa zaidi ama topic yetu leo hii tunaenda kuangalia record za Mamelodi Sundowns akiwa nyumbani kwao South Africa. Je, amecheza mechi ngapi? Ana ubora kiasi gani? Huko kote masuala anachezaje, kiungo chake anafanya nini, huko hatugusi. Tunagusa tu zile record ili tuone klabu ya Young Africans, je, katika rekodi hizo atajitathmini vipi na yeye ataingiaje, ama na yeye ataweka mtego gani pengine labda kuweza kufuzu kuingia hatua ya nusu finali.
Yeah.
Godlisten Muro, tuende moja kwa moja kwenye topic yetu.
Yeah.
Rekodi zimekaje katika mechi ambazo amezicheza Mamelodi msimu huu?
Swali zuri zuri sana. Hasa ikiwa ni Jumanne hii ya tarehe 2, mechi itakuwa tarehe 5.
Okay. Yeah.
Tuna siku 3 mbele zimebaki insha Allah Mungu akitujalia. Lakini zaidi sana mechi ya hapa imekufa. Mechi ya hapa tayari ishazikwa.
Shazikwa.
Kilichobakia kwenye mechi iliyopita hapa kwa Mkapa ni rekodi tu zimeshaingizwa na ambazo zitafutika milele daima.
Okay. Yeah.
Sasa kuelekea huko tunaweza tukatathmini vitu vingi sana. Tactical approach kwa maana ya namna ambavyo watu wana approach mbinu za mchezo. Tunaweza tukazungumza sijui mabenchi ya ufundi yamejipangaje. Segment iliyopita tuliona changes zinazoweza zikawepo, tunakisia kuna baadhi ya players watarejea kwenye vikosi.
Yeah.
Mamelodi vile vile kuna machanges yalifanyika mapema tu kipindi cha kwanza, walipata substitution ya dharura ya Bongani Zungu akaingia Aubrey Mafosa Modiba na kadhalika.
Zungu. Yeah.
Lakini umeuliza swali bora sana kwa sababu nikienda kumtembelea Katalambula pale kwao Tabora, mimi sitauliza mtaani kwao hivi sasa pakoje.
Yeah.
Nitapewa tu, nitaanza kuuliza bwana paliwahi kuwaje?
Kuwaje?
Utaambiwa bana hapa kuna watu bana walikuwa wanapika mpaka ugali wanaweka karanga. Lakini mbona sasa hivi mambo yamebadilika? Utaambiwa bwana wale watu hawapo.
Okay.
Bwana mtaa huu bana hapa kulikuwa kuna shimo kubwa sana hapa, lakini sasa hivi ni barabara. Kwa hayo ni muhimu kuyauliza, na ndio maana tunapokwenda sasa kwenye swala hili la kujua wageni walioshuka pale Pretoria, kwenye kaeneo kanaitwa Tshwane.
Ni muhimu kweli. Shwane.
Unajua Tshwane ndo maeneo halisi ya uwanja wa Loftus Versfeld wanaotumia sana Mamelodi Sundowns ulipo, na ndio maana unajua Mamelodi Sundowns dabi yao kubwa ni SuperSport United, wakati huku Soweto dabi huku Johannesburg, kwenye City of Soweto, yani unajua Soweto ni kakitongoji Southwest Town ambacho kako ndani ya jiji la Johannesburg, ambapo ndipo inapopatikana Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Down. Okay. Yeah.
Sasa kwenye ile Soweto dabi ndo dabi kubwa kwa Afrika ya Kusini. Huku Mamelodi japokuwa ni timu moja inaonekana kama watoto wa mama wa kambo fulani, yani watoto fulani ambao yani sio kwao, yani design kama hawana supporters wengi, lakini wana dabi yao na SuperSport United, ile timu ya SuperSport.
Okay. SuperSport.
Wakati fulani aliwahi kuicoach kocha Pitso Mosimane, na ndiyo kocha ambaye alimnunua au alisababisha uhamisho wa Suleiman Matola kutoka Simba kwenda SuperSport United, wakati huo nahodha wa Simba Suleiman Matola na kocha msaidizi wa sasa.
Yeah, SuperSport.
Kwa hiyo pale Tshwane kuna watu wameshuka msimu huu na wameleta records tofauti.
Yeah.
Na tusingependa kugusa kwenye upande wa ligi kuu. Mamelodi nafikiri ashacheza game 17 kwenye ligi yao, ameshinda game 13, amesare game 4, hajapoteza mchezo wote msimu huu.
Mchezo wote unbeaten.
Wakati Young Africans kwenye michezo 20 ameshinda michezo yake 17 akiwa amepoteza michezo miwili wa Ihefu na Azam.
Mchezo miwili.
Kwa hiyo rekodi ya karibia 85% ya ushindi kwa michezo ya Young Africans. Lakini kwa upande wa Champions League pamoja na mashindano mengine, Mamelodi Sundowns ameshiriki kwenye mashindano makubwa mawili msimu huu.
Okay.
Ameshiriki shindano la Champions League kuanzia hatua za awali na kuna mechi alikuja kuzichezea Chamazi hapa dhidi ya Bumamuru kutoka Burundi, lakini hiyo ni nje ya Tanzania, yani home away from home.
Chamazi ya Burundi hapo.
Unakuwa nyumbani lakini nje ya nyumbani, au sio bana?
Yeah. Nje ya nyumbani. Yeah.
Hizi tutaangalia pale Soweto nini kiliendelea anapokwenda mwananchi.
Soweto. Anapoenda Young Africans. Okay.
Sasa ukitazama msimu huu Champions League pamoja na michuano ambayo walikuwa mabingwa African Football League, michuano mipya kabisa. Nimeangalia records za hivi karibuni, wameshuka Wameshuka wageni sita tofauti katika mashindano tu ya Afrika, kuanzia Football League ile AFL na CAF Champions League.
Afrika.
Na wageni hao walioshuka nimewaweka kwenye grade tofauti tofauti kulingana na ukubwa wao. Kuna wale
Kwa maana hawa wageni sita ndo tunaenda kuconnect na ile namba yetu sita ambayo tuielezea.
yeah, ambao ndo namba 6 yetu imepita kwa Roberto, imekwenda kwa Brazil national team jezi yao, mpaka nakuja kuta Brazilians wa South Africa Masandawana.
Namba 6. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hao wageni sita walioshuka mpaka sasa wana madaraja tofauti. Madaraja makubwa yaliyoshuka msimu huu kwenye mashindano yote mawili ya Afrika, Lanza grade A, timu namba 1 ya Afrika Ahly, timu namba 2 ya Afrika Wydad, wote wameshuka pale.
Wydad wameshuka.
Wydad akishuka kwenye African Football League, Ahly akishuka kwenye African Football League.
African Football League.
Wote wameshuka kwenye shindano la African Football League.
African League.
Kwa hiyo utaona Ahly kwenye African Football League alifungwa bao 1-0, bao la Thapelo Maseko kama unakumbuka vizuri.
Yeah. Yeah.
Na huyo ndo alikuwa mfungaji bora wa michuano ya African Football League.
Yeah, African Football League. Yeah.
Mfungaji bora mwenye mabao machache kabisa kuwahi kutokea. Alipiga bao 2 la Petro Atletico na la Wydad, au amini na la Ahly, au sio bana?
Mbili. Ahly.
Kwa hiyo utaona Ahly aliangukia pua kwa sababu kule kwao Misri shughuli ilisha bila bila, nusu finali ikafia pale, Mamelodi akaenda finali.
Penalty.
Wydad pia alishinda kwao kama unakumbuka 2-1.
Yeah.
Tena moja Mamelodi walipata penati ikisababishwa na Yahya Jabran, lakini huku akaja akaua 2-0.
Penalty. Yeah.
Kama unakumbuka bao la pili anafunga kiungo wao ambao sometimes anacheza fullback wa kushoto Aubrey Maposa Madiba.
Madiba.
Modiba yule alifunga bao la pili, goli la kwanza akapiga Peter Shalulile akiwa ndo amerejea kutoka kwenye majeraha, game ya Wydad hiyo.
Kutoka kwenye injury. Yeah.
Kwa hiyo hawa tumeanza na wale vigogo wenzake, hakuna aliyefua dafu, wote wamepasuka pale.
Yeah. Wamepasuka.
Nani msimu huu 2023 24.
Yeah.
Lakini baada ya hapo walishuka vigogo wengine ambao wanaweza kuwa wanafanana kwenye ngazi ya ubora kwa sasa, lakini wana gepu kubwa kwenye mafanikio na historia.
Yeah.
TP Englebert Mazembe, Pyramids, Atletico Petroleos de Luanda.
Mazembe.
Hawa ni watu wengine watatu ambao wameshuka pale wakiwa wana ngazi tofauti ya ubora.
Yeah.
Ukitazama hapo TP Mazembe naweza kusema ndo mpinzani aliyeshuka mwenye historia kubwa kubwa kubwa.
Tu.
Sababu baada ya vikombe 11 vya Ahly kumfanya kuwa ndo bingwa wa kihistoria Afrika, wanaofuatia na vikombe vitano wako wawili, Zamalek pamoja na TP Englebert Mazembe aka Lekobo ama The Crows, Kunguru, au sio bana?
Mazembe. Yeah.
Kwa hiyo hao Mazembe utagusa kwa sababu amekwenda pale akafungwa 1-0 na ndo mechi ilikuwa inaamua nani ataongoza kundi, mechi ya mwisho ile.
Mechi ya mwisho.
Walifungwa Mazembe 1-0. Kwa hiyo unaona ni mchezo wa tatu dhidi ya vigogo ambao wameshaikuwa mabingwa wa CAF Champions League kwa nyakati tofauti tofauti, Wydad, Ahly pamoja na huyu Mazembe wakiwa wameangukia pua.
Tofauti. Mazembe. Okay.
Baada ya hapo Atletico Petróleos de Luanda ndio ilikuwa robo finali ya kwanza kabisa ya AFL.
Yeah.
Ambayo pale alilazimisha suluhu, walitoka sare bila bila, lakini kule kwao Angola walifungwa wale Petro Atletico, walifungiwa nyumbani na Mamelodi ambao walikuwa ugenini.
Yeah.
Baada ya hapo ndo utaona mpinzani mwingine ambaye alikwenda pale, utagundua alikuwa Pyramids.
Pyramid.
Hapo sasa tunaongelea mpinzani wa tano baada ya Wydad, Ahly, Atletico Petroleos de Luanda, TP Mazembe, watano alikuwa ni Pyramids, ambao Pyramids moja kati ya kitu alikipata cha muhimu ni ile sare ambayo aliipata pale Pretoria.
Watano. Mazembe. Pyramid. Pretoria.
Miongoni mwa timu ambazo zilipata sare pale ni pamoja na Petro de Luanda pamoja na Pyramids. Na Mayele kama unakumbuka alizungumza shiti nyingi sana.
Shit, meninyima passport.
Na nini tukutane Cairo, na Cairo wakaenda kufa wao wenyewe Pyramids. Walipigwa bao 1-0, bao la mtaalamu wa long range, mzee wa AK47 anapiga hapa na Mbagala kwa kina Katalambula, bwana Teboho Mokoena ndo aliwafunga pale.
Sorry.
Afu naye akaenda akajibu. Kama unakumbuka alienda mtandaoni akajibu.
Akamjibu.
Yes, wale walifia kwao, lakini pale Pretoria walipata sare. Sasa mpinzani wa sita na wa mwisho, na hapo nikwambia tunaweka kwa madaraja yao, anaonekana ndo alikuwa mpinzani wa kiwango cha kawaida, tuseme hafifu.
Okay. Kwa madaraja.
Achana na kina Bumamuru ambao mechi ilikuja kufanyika kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Mpinzani wa mwisho alikuwa anatoka Mauritania. Hapa tunaongelea FC Nouadhibou. FC Nouadhibou walikuwa kundi moja na Mamelodi Sundowns, ambao walikuwa Mamelodi Sundowns, Mazembe, Nouadhibou na Pyramids walikuwa kundi moja.
Sundown. Pyramids.
Kwa hiyo utagundua mechi hiyo Walichukua chuma tatu brother. Hao ni miongoni mwa timu ambazo zimeshuka Pretoria zikaadhibiwa. Kwa hiyo utaona katika timu sita ambazo zimeshuka Pretoria msimu huu kwenye mashindano yanayohusisha interclubs, kwa maana ya mashindano yanayohusisha vilabu kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti, utagundua Mamelodi amekuwa na matokeo ya ushindi dhidi ya vilabu vinne akiwa amesare dhidi ya vilabu viwili, ikimaanisha nini?
Yeah. Yeah. Ya ushindi. Viwili.
Hajapoteza dhidi ya klabu yoyote kutoka pande yoyote ya Afrika, hasa katika mashindano rasmi ama series ya Afrika.
Ya Afrika.
Baada ya kusema hayo, Katalambula, wewe na mtazamaji wako mtakuwa mnaona hizo hesabu zilivyokaa.
Okay.
Young Africans ana kazi moja kubwa. Namba moja ni anaweza akawa na kazi zaidi ya moja, kuvuruga hii trendi. Mamelodi hajapoteza Pretoria kwa msimu huu.
Trending. Yeah.
Tukisema tuunganishe na misimu iliyopita, bando la mtazamaji wetu tunalijali sana.
Itakuwa nyingi. Yeah.
Fedha inapatikana kwa ugumu sana na lazima aendelee kutazama chama lake Data Sports.
Sabi.
Lakini kwa rekodi za msimu huu, timu sita zilizoshuka hakuna hata moja imewahi kuondoka kichwa juu kwamba Mamelodi Sundowns tumemuondoa akiwa ameinamisha kichwa.
Kichwa.
Kwa hiyo hizo sare mbili na ushindi michezo minne inakuonyesha Young Africans akienda akapitia kwa hawa waliosare, akifanya case study yake kupitia Mazembe, amini kupitia Pyramids na Petro Atletico,
Kupitia Pyramids. Yeah.
kwa nini waliweza kusare pale? Maanake Yanga atapata mambo haya.
Mawili.
Kama ni sare ya 0-0 ataenda kwenye matuta, hayana mwenyewe.
Matuta. Yeah.
Kama ni sare ya bao 1-1 yeye atavuka. Kwa hiyo case study ya Pyramids pamoja na Atletico inaweza ikawa faili zuri kwa walimu kulitembelea.
Kwa sahihi.
Lakini kazi ya pili ni kama atafanikiwa kwenda kushinda, atakuwa ndio timu ya kwanza iliyoshinda dhidi ya Mamelodi kwenye mashindano yoyote yanayohusisha shirikisho la soka CAF.
La soka CAF.
Naam, Kataba.
Pengine labda kwa kumalizia tu, tumeangalia hizo mechi sita, labda kwa haraka katika hizi sita ni magoli mangapi ambayo ameruhusu pia akiwa pale Pretoria?
Ya, swali zuri sana.
Yeah.
Swali zuri zuri sana. Yes. By the way, ukitazama kwa trendi ya haraka haraka, Wydad alifungwa 2-0.
Yeah.
Ahly alifungwa 1-0.
1-0. Mechi mbili hapo hamna goli hapo.
Mwadhibu alifungwa 3-0.
Hamna goli.
Mazembe alifungwa 1-0.
Hamna goli.
Petro Atletico Petro de Luanda 0-0.
Hamna goli.
Pyramids 0-0.
Hajawahi
Tumemaliza. Kwa hiyo katika hiyo michezo sita si tu kwamba hajapoteza, hajaruhusu kufungwa walau bao moja.
goli.
Kwa hiyo kumbe umeniongezea story nyingine. Kwa hiyo Young Africans sio tu kwamba akishinda atakuwa timu ya kwanza kushinda pale, sio tu kwamba atakuwa amevuruga rekodi yao, lakini atakuwa walao ametia doa kwenye zile nyavu nyeupe za uwanja wa Loftus Versfeld Stadium katika kaeneo kanaitwa Tshwane katika jiji la Pretoria.
Nimekuongezea story hapo. Yeah. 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 Shiwane. Pretoria.
Ndio makao makuu ya kiserikali ya taifa la Afrika Kusini.
Okay. Yeah. Hey, hizo ndo rekodi za klabu ya Mamelodi Sundowns akiwa nyumbani. Amecheza mechi sita, hajafungwa hata mechi moja na wala hajaruhusu goli hata moja. Tumalize na challenge kama kawaida yetu. Unaibeba wewe au tunawapa watazamaji?
Nitaangalia kwa kiwango cha swaumu nilichokuwa nacho leo. Nikishindwa kuibeba bwana, mimi nafanya yeshe yaishe.
Yeah. Ah. Okay. Yupo staff mmoja anaweza akawa mchezaji, anaweza akawa kocha, anaweza akawa katibu ama anaweza akawa CEO. Kwa maana challenge hii kwanza utajibu ana cheo, pia anaweza akawa dokta. Unaweza ukasema ana cheo gani na anaitwa nani. Huyu bwana alikaa Yanga miaka mitatu.
Alikaa Yanga?
Miaka mitatu.
Aha.
Wakati huo Yanga anapitia katika hali ngumu, Simba anachukua makombe mara 4.
Sawa.
Wakati Yanga anaenda kuchukua kombe, huyu bwana akahamia Simba. Akakaa Simba miaka hii miwili. Kwenye miaka yake mitano ya ufanyaji kazi hajawahi kuchukua medali yoyote ya ubingwa, kwa sababu wakati anachukua Simba alikuwa Yanga.
Aha.
Wakati Yanga anakuja kuchukua miwili, yeye alikuja Simba.
Kwa hiyo ni miaka 6 hiyo sasa.
Ya miaka 6 4 ya Simba,
Minne ya Simba, yeye akiwa Yanga. Miwili ya Ya Yanga yeye akiwa Simba.
Akiwa Simba.
Na huenda akawa anaenda wa saba.
Ameondoka sasa hivi.
Ameshaondoka.
Usifungue sana sasa kodi.
Kachagua timu gani? Unajua hiyo timu nimeshaifahamu aliyopo.
Sasa hivi leo.
Timu aliyopo nikwambie? Yaani hiyo challenge nitamwachia shabiki.
Yeah.
Ila nitamsaidia shabiki wangu kufungua kodi.
Ehe.
Yaani mtu huyo si mchezaji, si kocha.
Yeah, sio mchezaji. Sio kocha.
Tunakubaliana?
Usiende mbali sasa utafungua kodi.
Si mchezaji na si kocha, tunaishia hapo.
Tunaishia hapo.
Namba 2, huyu mtu nimemuona kuna mechi moja nilienda Chamazi.
Okay.
Azam alikuwa anacheza.
Ndio.
Hiyo timu sihitaji. Azam alishinda 2-1. Sihitaji hiyo timu. Hiyo timu kocha wake alishai kupita Simba Sports pia kama kocha msaidizi. Ni timu inatoka kanda ya Ziwa.
Ndio.
Yule mtu nilimuona kwenye ile timu. Na ulivyoniambia tu ameondoka, nakumbuka nilimuona kwenye benchi la ile timu. Kuna haja hiyo timu tuipambe pambe tena?
Au sipambe?
Kabisa? Nisiwekee hata mali asili inayopatikana kwenye hiyo timu.
Hebu weka mali asili.
Mwanangu, sijaga mwanangu, ukiwa na hela, ukishakuwa na hela wewe utaenda gym. Mwili wako si utajaajaa. Kuna vitu utatamani kuwa unavaa mwanangu, vinang'aa hivi.
Yeah.
Kipita mwanangu kwenye mwanga hivi watu lazima wakuone unavyoshine.
Ndio.
Sitaki hata kutaja kitu chenyewe, watu washaelewa.
Washaelewa.
Sasa hiyo kodi nimewafungulia. Sasa kumpata huyo mtu kazi kwao.
Basi ndio hivyo watazamaji wa Data Sports TV. Hizi challenge huwa tunaziweka kwa maana wewe ukiwa wa kwanza kujibu swali kwenye comment unajishindia vocha ya mtandao ambao wewe unatumia. Endelea kuwa nasi, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kwa maana akiwa ana view video zetu bado tutakuwa tumemnunulia sisi.
Mapema tu.
Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula pamoja naye Godlisten MURO. Hii ni Data Sports TV. Nyuma ya kamera yupo Brian James. Bye bye.